Mara nyingi bei za vyakula watu huwa wanadhani labda ni maamuzi ya serikali, lakini nataka niwaeleze wananchi wanielewe vizuri. Hakuna serikali inayopenda wananchi wake wawe na gharama kubwa ya maisha kwa kupandisha bei za vyakula. Sasa hivi tatizo tulilokuwa nalo ni mambo makuu mawili. Moja, bei za vyakula kule zinapozalishwa, kwa sababu Zanzibar tunaagiza kila kitu, zimepanda. Wakati tani ya sukari ilikuwa inanunuliwa dola 400, sasa hivi tani hiyo hiyo ya sukari Brazil ni dola 700. Inakaribia mara mbili ya bei ya kawaida. Hiyo ni Brazil, tani ya sukari. Lakini ubaya zaidi ni kwamba usafiri umepanda sana. Nilitoa mfano hapa nikasema kontena ilikuwa inasafirishwa kutoka China mpaka Zanzibar hapa kwa dola 3000, 3500, leo mpaka dola 16,000 kwa kontena moja. Unaona kabisa kwamba hakuna njia. Huko vyakula vinavyotoka wao wenyewe bei zao zimepanda, itakuwa sisi waagizaji? Kwa hiyo watu wasije wakadhani labda hizi bei zinapanda kwa sababu ya ushuru au hizi bei zinapanda kwa sababu serikali haitaki kupunguza. Iko nje ya mikono ya serikali, kwa sababu wanunuzi wananunua leo. Wakati hapa kilo ya sukari ilivyokuwa inauzwa shilingi 2000, kule Brazil ilikuwa dola 400 kwa tani. Sasa leo dola 700, watauza ngapi? Lakini sio kwamba serikali imefunga mikono inatizama tu bei zipande, hata kidogo. Na ndio maana tumeweka viwango maalum, sukari isizidi kiwango fulani. Tunaitana na wanafanya biashara. Juzi wametaka tuonane, nimekubali tuonane. Serikali itafanya nini ili tupunguze bei za vyakula, mchele na sukari hususan? Je, tunaweza tukashusha kodi tulizokuwa nazo? Tutalitizama, tunaweza kushusha kodi. Lakini vile vile tuangalie sukari hii inatoka wapi. Mathalan, nimepewa taarifa mimi kuna sukari ya jirani hapa, kuna sukari ya Msumbiji, kuna sukari ya Uganda, kuna sukari ya Zambia, lakini bado watu wanataka kununua sukari ya Brazil. Kutoka Brazil mpaka hapa usafiri umeshakuwa bei kubwa sana, na sukari yenyewe ishakuwa bei kubwa. Kwa hiyo kwanza tutizame hii sukari ya karibu hapa. Je, itatuwezesha kuuza kwa bei nzuri kabla ya kupunguza ushuru? Ikishindwa kutuwezesha kuuza kwa bei nzuri, tutapunguza ushuru, lakini lazima tuiwekee kiwango maalum, zaidi ya 2400 au zaidi ya 2200 isipande, na tutaisimamia. Kwa hiyo serikali itafanya jukumu hilo kuhakikisha kwamba vyakula haviendelei kupanda bei, lakini nataka wananchi waelewe kwamba si kwa sababu kuna mtu kaamua kupandisha bei. Ipo clip moja huwa inarushwa, kuna bwana anasema kwamba watu watakufa kwa sababu bei za vitu zimekuwa zinapanda sana. Mimi narudia kusema si kwa sababu yangu mie. Huko kunakozalishwa hicho chakula bei zimepanda. Usafiri bei umepanda, tena umepanda vibaya, haujapanda. Maana ukitoka 3000 afadhali ingekuwa 6000 tungesema mara mbili. Kutoka 3000 mpaka 16,000 container inasafirishwa sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama Zanzibar ambao tunahitaji kila kitu kiletwe kutoka nje, tunafanyaje? Njia moja tu tuliyokuwa nayo ni kushusha ushuru. Tutaupunguza ushuru, lakini utakidhi ndio hoja. Tutaendelea kuzungumza tuhakikishe kwamba bei elekezi zinawekwa ili wafanyabiashara, maana wafanyabiashara wengine wakishasikia hali kama hii wanataka wapandishe wanavyotaka wao. Hilo hatutolikubali. Tutaendelea kudhibiti bei za vyakula.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.